Hesabu ya awali inaonekana kwamba leo kwa mafuriko yaliyokuja leo zaidi ya kaya kama 70 hivi zimeathirika kwa namna moja au nyingine na hali hii. Lazima wakati tunakwenda tukipeana pole, pia lazima tufanye tathmini ya hali hii na kwa nini tuko kwenye hali hii. Na nilikuwa namuuliza Bwana Ramadhani pale, yeye amehamia mwaka wa pili hapa, lakini ukweli wa Mungu ni kwamba Bwana Ramadhani ameyafuata maji na mwingine pale chini yake amejenga, na kule upande wa pili kule ziko nyumba karibu 10 ambazo zote maji yamekwenda juu yakavuka juu ya dirisha. Kwa hiyo ni maji ambayo yameingia ndani yote. Sasa nilikuwa namuuliza mkurugenzi kwa nini watu wamejenga kwenye eneo hatarishi kama hili. Bado hajanipa majibu, lakini jibu lake ni kwamba maeneo haya hayakutolewa na halmashauri. Jibu lake la haraka, maeneo haya hayakutolewa na halmashauri, maeneo haya mliuziana kinyemela. Sasa nilikuwa nawaambia watu hapo, tumetoka hapo Ilonga, serikali hii, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan hawezi wananchi wake wakawa wameingia kwenye kadhia kama hivi alafu sisi tukaangalia. Mimi nimetoka Dodoma leo saa 12.